Wangapi wanasema tuendelee na kazi? Kwa hivyo nyinyi watu wa Laikipia mnasemaje? Ati Laikipia mnasemaje? Ati Laikipia mnasemaje? Ati Laikipia mnasemaje? Hebu nione TUTAM ya watu wa Laikipia, nione TUTAM ya Laikipia. Na leo vile vile nimekuja hapa kuwahakikishia ya kwamba hii barabara ambayo imewasumbua miaka nyingi, barabara kutoka kule Nanyuki, si ndio? Hii barabara ya kutoka Nanyuki ikuje wapi? Mpaka Doldol, kilomita 60. Sikizeni watu wa Doldol, tumewapatia pesa ya serikali shilingi bilioni 4 kutengeneza hii barabara yenu. Na sikizeni, tayari tumemaliza kandarasi, tuko na contractor anaitwa H Young, atakuja hapa in the next 2 weeks aanze hii barabara, na nimemweleza Doldol hoye, nimemweleza hii barabara aanze kule Nanyuki sehemu moja na aanze hapa Doldol, ndio ikutane katikati, ama namna gani? Si tuanze hapa Doldol na tuanze Nanyuki ikutane katikati. Wangapi wanasema tuendelee namna hiyo, watu wa Doldol? Laikipia hoye! Na huyu muungwana anaitwa Patrick Mariru. Mimi niliwaeleza watu wa Laikipia ya kwamba wakati tunapanga mambo yale mengine yote, kuna mashule hapa kwa sababu ya insecurity ilipata matatizo. Kuna mashule kama 15 tayari tumejenga. Nataka nimwambie Bwana Mariru, ile tuko na mashule, nataka uongeze mashule 5 ingine ya watu wa hapa North. Tutafute milioni 60 tuwajengee mashule ingine 5 ya kisasa, ndio watoto wao wapate mahali ya kusoma. Na vile vile ile program ya kutengeneza barabara zile security roads, tukitumia wanajeshi wetu. Wewe ndio PS wangu wa mambo ya wanajeshi ama ya defense, ufuatilie uhakikishe ya kwamba hizo security roads zimetengenezwa, ndio tuweke usalama hii Laikipia, ili watu wa hapa waendelee na mambo yao ya kilimo na ufugaji na watoto wao wasome. Nimeambiwa vile vile kuna maji ilikuja ikakwama mahali fulani, si ndio? Na wamama wanahangaika hapa. So nimekubali nitatoa pesa ya serikali mahali hiyo maji ilikwama, mimi nitakwamua nilete hiyo maji mpaka ifike hapa. Laikipia hoye! Vile vile tumekubaliana kupitia mpango wetu wa affordable housing. Hapa Laikipia tumeweka pesa bilioni 15 ya watu wa Laikipia. Tujenge soko 13 mpya hapa Laikipia. Na mimi nataka nimuulize Sara aniambie sehemu gani na gani imebaki ndio tuweke soko hapa Doldol. Mnasema tuweke soko? Tuweke soko Doldol. Muko na shamba ya kujenga soko? Iko wapi? Iko wapi? Hapa nyuma? Iko soko? Bas, mimi wiki ijayo nitatangaza soko, kandarasi ya soko ya watu wa Doldol iwekwe. Nitawapatia milioni 70 ndio tuwajengee soko ya kisasa hapa Doldol. Doldol hoye! Doldol hoye! Wale wakora walikuwa wanatusumbua hapa na mambo ya insecurity. Nimepambana na wao kiasi. Kuna wachache wamebaki, lakini mimi nawapatia ilani nikiwa hapa Laikipia leo. Wale watu wamebaki wakizunguka hapa, hasa Mukogodo Forest hapa. Si mnajua niko na watu ambao naweza kufyeka hawa. Hawa watu wako Mukogodo Forest. Mwambie watoke kwa forest. Otherwise wakikaa hapo kwa forest watakutana na mimi. Nyinyi mnanielewa? Tunaelewana? Si tuweke usalama jameni. Mifugo yetu iwe salama. Watoto wetu wawe salama. Tusomeshe watoto wetu waende shule. Si namna hiyo? Mjumbe wenu aliniambia mkitaka ID mnaenda Nanyuki. Mkitaka sijui kipande mnaenda Nanyuki. Mkitaka birth certificate mnaenda Nanyuki.
Sasa leo ni mimi nimekuja kuanzisha Huduma Center hapa. Na hiyo Huduma Center nimekubaliana hiyo Huduma Center miezi 3 iwe Huduma Center imekamilika, nilete wafanyikazi, mambo yenu ya ID, mambo yenu ya kutafuta kitambulisho, mambo yenu ya kutafuta birth certificate, mambo yenu ya kutafuta huduma ya serikali, yote mtapata hapa mkiwa Doldol. Tuendelee ama tuendelee? Na nimekuja na Waziri Ruku, waziri ambaye anasimamia hiyo maneno ya huduma ya serikali, huyu Geoffrey Ruku. Bwana waziri, tumekubaliana miezi 3, lete wafanyikazi wa serikali, mjengo itakuwa imekamilika, hawa watu wawache kuhangaika. Ni kweli ama si kweli? Mnasema tuendelee ama tuendelee?
Ati mnaambia rais nyinyi ni watu ya two term. Mnasema nyinyi ni watu ya two term kwa Rais William Ruto, kwa sababu anatujengea barabara ya kutoka Nanyuki mpaka hapa Doldol, kwa sababu ya soko ambayo anatuletea na 20 million ya shule yetu ya Doldol, na wale walimu wanaenda kutuajiria. Aendelee asiendelee? Ni fire si fire? Ni fire si fire? Jambo la pili, mimi niko na swali kwa watu yetu ya Doldol hapa Laikipia. Mungetaka rais aendelee kufanya kazi na viongozi wetu hapa Laikipia? Afanye kazi na viongozi wetu wa Laikipia? Afanye kazi na Mama Sarah Korere? Afanye kazi na Mama Sarah Korere? Sarah Korere ni fire si fire? Sarah Korere ni fire si fire? Tuendelee kufanya kazi pamoja. Washikilie rais. Korere afanye kazi na rais. Jane Kagiri afanye kazi na rais. Mwangi Kiunjuri afanye kazi na rais. Nderitu Muriithi afanye kazi na rais. Governor Irungu afanye kazi na rais. Tuendelee tusiendelee? Jambo ya mwisho, Doldol hoye! Doldol hoye! Iko watu wanazurura hapa wakisema ya kwamba watu ya Laikipia ati hamuhitaji mambo ya barabara, hamuhitaji mambo ya stima, hamuhitaji maji, ati mnataka kelele na siasa. Ni kweli? Ni kweli? Ni kweli? Ni maendeleo ama ni siasa? Ni kelele ama ni siasa? Ni matusi ama ni maendeleo? Kwa hivyo Rais Ruto aendelee. Mnasema rais ni fire. Rais ni fire. Wacha nione two term ya William Ruto, two term ya William Ruto. Asante rais.
Mheshimiwa Rais, umeniamrisha ya kwamba mimi kama waziri wako wa Public Service ambaye anasimamia maneno ya Huduma Centers katika Jamhuri yetu ya Kenya, watu wa Doldol wameanza kujenga Huduma Center leo kufuatia amri yako, na mimi kama waziri wako nitahakikisha hiyo Huduma Center kwa miezi 3 itakuwa imeisha. Kwa hivyo watu ya Doldol, mimi nimepata instruction kwa kiongozi wetu wa taifa ya kuhakikisha kwamba miezi 3 ikiisha, hii Huduma Center mtakuwa mnachukua vitambulisho, mtakuwa mnachukua mambo ya biashara, registration of companies na mambo yale ingine ambayo inatakikana hapa Doldol. Nimesikia ya kwamba kuna watu ambao wako na tabia mbaya, watu ambao wana matusi mingi, watu ambao wako na roho chafu, watu ambao wanajiita ati wao ni vijana ya Mau Mau. Nataka kuwaelezea kwamba jameni, katika hii eneo hii, hii kona ya mlima hii, vijana ya Mau Mau ni wengi. Pale Meru kulikuwa na General Baimungi, pale Meru kulikuwa na General Ko, pale Embu kulikuwa na Mwariama, kulikuwa na General Kubukubu. Hao wote ni majenerali wa Mau Mau na wako na watoto. Mtu mmoja asije akatutisha hapa katika kona ya mlima ati akisema yeye ni mtoto ya Mau Mau. Profesa Kithure Kindiki ni mtoto ya Mau Mau. Mheshimiwa Rais, Ole Somoi kutoka kule mambo ya kona ya Rift Valley ya Nandi, pia yeye ni mtoto ya Mau Mau. Watoto ya Mau Mau ni wengi. Niseme nisiseme? Kwa hivyo muanze kushtuliwa hapa na mtu mmoja ambaye hana sera, haelewi maneno ambao serikali inafanya, mtu ambao alifukuzwa kazi, waende nyumbani wasiende? Wakae nyumbani wasikae? Kalonzo akae nyumbani? Kalonzo nyumbani, Wamunyoro nyumbani, Matiang'i nyumbani, wote wapi? Nyumbani.